Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum wapendwa wafuatiliaji na watazamaji wa Amare Media. Karibu katika masuala ya soka barani Ulaya. Leo ni Jumatano tulivu kabisa, na tunauangalia ni upi mstakabali wa Cristiano Ronaldo na Manchester United hivi sasa. Naam, baada ya ushindi wa kusisimua wa 2-1 dhidi ya Manchester United kwa Fulham Jumapili, Erik ten Hag alijiruhusu kutafakari juu ya mwendelezo wa Old Trafford tangu awe manager. Sasa tumeungana, alisema. Tuna umoja kwenye chumba cha kubadilishia nguo na wafanyakazi, wakurugenzi, klabu zima na mashabiki. Nadhani tuna msingi, tunaenda katika mwelekeo sahihi. Nadhani utamaduni umebadilika, mtazamo, mawazo yamebadilika, na hilo ni suala zuri leo. Nadhani ni ishara yake unapopata kushinda katika sekunde za mwisho za mchezo. Takriban wakati huo huo, wafanyakazi wa United walikuwa wakifahamishwa kwamba pamoja haikujumuisha kila mtu. Hawakujua wakati huo na bado hawajui sasa kiwango kamili cha shambulio cha mshambuliaji huyo waliopewa kiasi cha shambulio na mshambuliaji Cristiano Ronaldo. Isipokuwa hali itabadilika, watalazimika kusubiri na watu wengine wote kutazama kwenye televisheni mahojiano ya Piers Morgan na mchezaji wanayemlipa euro 500,000 kwa wiki. Katika sehemu ya mahojiano yaliyotolewa Jumapili, Ronaldo alisema anahisi amesalitiwa na klabu hiyo na hamheshimu meneja tena na analazimishwa kuondoka. Katika kipande kipya cha siku ya Jumatatu, Ronaldo alidai wakurugenzi katika klabu hiyo hawakumwamini aliposema alilazimika kukosa kuanza kwa mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya kwa sababu bintiye na mpenzi wake walikuwa hospitalini. Mapema Jumatatu, klabu hiyo ilisema katika taarifa, Manchester United inabainisha taarifa za vyombo vya habari kuhusu mahojiano na Cristiano Ronaldo. Klabu itazingatia majibu yake baada ya ukweli kamili kuthibitishwa. Mahojiano ya Ronaldo yataonyeshwa kwenye Talk TV kwa muda wa usiku saa 2 Jumatano na Alhamisi. Kwa namna fulani, hata hivyo, kwa Manchester United hakuna uamuzi wa kufanya. Baada ya Ronaldo kukataa kuingia uwanjani kama mchezaji wa akiba wakati wa ushindi dhidi ya Tottenham mnamo Oktoba 19, United waliweka wazi kabisa nyuma ya pazia kwamba wanamuunga mkono Ten Hag kukabiliana na hali hiyo. Alimsimamisha mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 kwa mechi ya wikendi iliyofuata huko darajani, yaani Chelsea. Imebainika sasa Ronaldo anakubali mwenendo wake usiku huo haukuwa sahihi. Hata hivyo, anabakia kusisitiza uamuzi uliokusudiwa wa Ten Hag ulikuwa ni onyesho la kutokumheshimu hadharani. Katika mahojiano ya redio na Talksport siku ya Jumatatu, Morgan alisema hatua hiyo inakinzana na maelezo ya Ten Hag kwa kushindwa kwake kumleta Ronaldo wakati wa kichapo cha 6-3 katika mechi ya Manchester Derby uwanja wa Etihad wiki mbili na nusu mapema, ambayo alisema yalikuwa chini ya mazingira yasiyo na heshima. Kulikuwa na tofauti kubwa katika mchezo miwili. United walikuwa chini kwa mabao 4 katika kipindi cha kwanza. Baada ya dakika 80 matokeo yalikuwa 6-1 kwa wazi. Hakukuwa na chochote hatari zaidi ya kupangua ukubwa na kushindwa kwa kufedheheshwa. Dhidi ya Tottenham Hotspur, Waliingia katika dakika 10 za mwisho wakilinda uongozi wa mabao 2-1 dhidi ya wapinzani wao walio katika nafasi nne za juu baada ya kukimbia kwa kuvuna pointi 4 katika mchezo mitatu. Christian Eriksen alitambulishwa zikiwa zimesalia dakika 3 usiku huo kuisha pamoja na kijana Antonio Elanga. Ten Hag alichukua mtazamo tofauti hata hivyo katika kueleza msimamo wake katika mkutano uliorefushwa na waandishi wa habari siku mbili baada ya mchezo wa Tottenham. Alisema jambo ambalo linaingia kwenye kiini cha suala hilo, lazima nichukue maamuzi kwa maslahi ya club na timu, hasa hiyo ndiyo kazi yangu, alisema. Haijalishi ni nani, umri au ana sifa gani. Kwa maneno mengine, haijalishi kwamba Ronaldo ameshinda kila heshima kwenye mchezo, mara nyingi ametawazwa mshindi wa Ballon d'Or mara 5 na anatambulishwa kwa wingi kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi kuwahi kutokea. Kwa macho ya Ten Hag, yeye ni mchezaji mwingine tu, na ukweli wa kikatili ni kwamba msimu huu hajatoa, iwe kwa suala la mabao ya kufunga au mchango kwa ujumla. Suala la Jumatatu, Ronaldo alituma ujumbe kwenye Twitter kwamba alikuwa anaangazia kikamilifu kombe la dunia akiwa na Ureno. Anasema Cristiano Ronaldo kwa lugha ya Kihispaniola, lakini zaidi ya kusema wanahitaji kubaini ukweli kamili wa mahojiano hayo ambayo Ronaldo hakuwa na ruhusa nayo. United wanaweka kila kitu siri kwa faragha. Hawakufurahishwa na hawajafurahishwa na baadhi ya madai kuhusu mambo ambayo Ronaldo anayatoa kuhusu maisha ya nyuma ya pazia katika klabu hiyo. Walisema na wakisema kuwa mgahawa na menyu zimefanyiwa marekebisho, maboresho yanafanywa kwenye gym na kwamba uwanja wa mazoezi ni tofauti na mmoja ambao Mreno huyo aliuacha mwaka 2009. Pia kuna hali ya kutofurahishwa na madai ya Ronaldo kwamba analazimishwa kutoka na watendaji, ikizingatiwa kwamba alipewa likizo ya huruma ya kuruhusiwa kukosa ziara ya majira ya joto ya Thailand na Australia na viongozi waandamizi katika klabu hiyo, na hata wakati hatua hiyo ilipokuwa ikihojiwa na wengine. Kumekuwa na uvumi kwa kuwa sasa kwamba Ronaldo anayeonekana sasa kama mtaalamu wa Uber amekuwa sio mwongozo mwema kwa wachezaji wachanga kama ilivyotarajiwa. Pia hakuna shaka kwamba Ronaldo alitaka kuondoka katika majira ya joto. Mwanzo vyanzo vya United vinasisitiza kwamba zaidi ya ofa kutoka Saudi Arabia, hakuna mpango wowote uliowekwa ambao hakuwahusisha au haukumuhusisha kulipa sehemu kubwa ya mshahara wake. Kutokana na hali hii, United lazima iamue nini cha kufanya baadaye. Haiwezekani kufikiria tena Ronaldo akicheza chini ya Ten Hag, na haiwezekani kuwa uongozi wa United unaweza kumdhoofisha meneja wao kwa kumuunga mkono mchezaji huyo. Ten Hag atahitaji kuzungumza na mkurugenzi wa soka John Murtough kabla ya mtendaji mkuu Richard Arnold na mwenyekiti mwenza Joel Glazer kuhusika. Okay, ndio ilivyokuwa miaka 17 iliyopita. Upepo ulirudi Oktoba 2005 wakati United ilipofungwa 4-1 katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza huko Middlesbrough. Mara tu baada ya mechi hiyo, nahodha Roy Keane alifanya mahojiano na MUTV, yani Manchester United TV, akiwalaani sana wachezaji wenzake hivi kwamba hawakuonyesha kamwe ushirikiano.
Siku 14 baadaye, baada ya kufanya mahojiano hayo, Keane aliondoka United na makubaliano ya pande zote mbili katika umri wa mitandao ya kijamii. Siku 18 kuhusu maisha yake. Lakini haijalishi inachukua muda gani, inaonekana Ronaldo hatimaye alipata matakwa yake na kuruhusiwa kuondoka. Jinsi yote kwa atakavyosimulia ndio muhimu. Hivyo hawezi kumtetea Ronaldo. Ronaldo huyo ni nahodha wa zamani wa Manchester United. Rio Ferdinand alisema hawezi kumtetea kabisa Ronaldo. Hayo yote yameandaliwa na kitu kimoja, na hiyo ni kwa ajili ya kuondoka kwake katika klabu hiyo. Hadi kufikia mahojiano haya ningemtetea, lakini mapenzi haya na Manchester United ambayo Cristiano amekuwa nayo yameisha machoni mwangu. Sihisi kama kuna njia yoyote ya kurudi. Sihisi club itamrudisha na sidhani kama anataka kurejea. Hii yote imeandaliwa na sababu hiyo. Akiongea na BBC Radio 5 Live usiku wa Jumatatu, mshambuliaji wa zamani wa Blackburn Rovers na Chelsea Chris Sutton alisema Ronaldo ameshuka kwa kiwango na ametoboa yake yote. Sutton alisema Ronaldo hawezi kumchezea tena Erik ten Hag. Hawezi kuzichezea tena Manchester United. Inaweza kuwa hatua nzuri sana kwa Ten Hag, basi ni kuondoka, kumwacha aondoke. Washauri wake lazima wajue athari ambayo mahojiano haya yangekuwa nayo. Mshambuliaji wa zamani wa Brighton Glenn Murray aliongeza, Manchester United walijua walipomleta alikuwa na shauku kubwa ya kuendana na ubora wake. Hii ingetokea kila mara, hangeweza kuondoka bila vita. Basi ni wazi kila mtu anamtaka aondoke klabuni hapo. Hivyo ndio alichokitaka kwenye mahojiano. Yalikuwa ya kujifurahisha tu, hakuna njia ya kurudi kwake sasa. Ann Mitten, editor wa jarida, mhariri wa jarida la United We Stand Magazine, awali aliambia BBC Radio 5 Live hajalazimishwa kuondoka. Alitaka kuondoka wakati wa kiangazi na alidhani anaondoka, lakini kulikuwa na uhaba wa timu zinazomhitaji. Amefanya mahojiano ambayo ni toleo lake la kweli, na mara nyingi kuna zaidi ya toleo moja la ukweli maishani. Sidhani kama mashabiki wa United wangekuwa na wasiwasi mkubwa kama hangeichezea klabu hiyo tena. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hicho ndio tulichokuandalia kwa leo. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine. Weka hapa kwanza.